Ushauri wa leo unahusiana na pesa zinavyoharibu ndoa na hata mahusiano hapa Marekani USA. So watu wengi tunawaona wanavunja ndoa zao, wengine wanavunja mahusiano yao kuhusiana na pesa. Kivipi? Sometime tukiangalia watu ambao wameoana wanakuwa wana malumbano sana kuhusiana na pesa. Kwa sababu gani? Pesa ndivyo zilivyo. Pesa husababisha ndugu wanapigana, pesa husababisha familia kupigana, pesa husababisha watu kutokuelewana. Tunajua pesa zina power. So watu wengi wanashindwa kumanage pesa na watu wengi wanathamini pesa kuzidi vitu vingine, na ndio maana inasababisha hata ndoa kuvunjika na mahusiano kuvunjika hapa Marekani, kwa sababu tunaona watu kwenye familia zao, mtu ameshazaa watoto au mtu ana familia au mtu ameolewa, akianza kufanya kazi hapa USA, kila mtu anajitahidi akuwe na benki yake na kila mtu anajitahidi kuchunga pesa zake mwenyewe, kwa sababu anaona yeye mke wake au mume wake akichunga hizo hela atazitumia zote mwenyewe katika mambo yake ya kibinafsi, na hiyo ni kulingana na kutokuwa na maelewano familia kati ya mume na mke. Sasa tukiangalia hivyo vitu vinatokea sana. Kila mtu anafungua benki yake, watu wanakataa kuchangia mabenki hapa USA, so ugomvi unakuwa mwingi, kila mtu anatumia pesa zake kadri anavyotaka. Mwanamke anachukua maamuzi ya kununua nguo mwenyewe bila kuuliza mume wake. Mwanaume naye anatoka anaenda state au sehemu nyingine au ananunua kitu chochote kile online bila kumjulisha mwenza wake au mke wake. So hili swala la pesa hapa Marekani zinaleta shida nyingi, watu wanagombana kuhusiana na pesa. Hiyo ni kukosa tu maelewano na kukosa kuhakikisha nyinyi familia mupo kitu kimoja. Nafikiri kama watu wameelewana, mke na mume, hauwezi ukanunua kitu chochote au hauwezi ukafanya kitu chochote kabla hujamshirikisha mwenzio. Lakini hapa tunaona vitu ni vingi sana, watu wenye ndoa zao, watu wenye familia zao hawashirikiani kwa kununua vitu. Mtu anatoka tu ananunua kitu, tuseme anaemea, anachukua hela zote anatumia, zingine anatuma Afrika, zingine anatuma wapi, mwingine mwanaume anatuma kwenye familia yake, anajenga. So mambo ni mengi ambayo yanasababisha watu wawe na mzozo katika familia zao kulingana na pesa. Hivyo hivyo tukienda kwenye mahusiano, wanaume sasa hivi wanaogopa kutongoza. Kwa sababu gani? Unaanza kutongoza mwanamke leo, muda sio mrefu anaanza kukuomba hela, nunulie nguo online, mlipie simu. Kwa hiyo vitu ni vingi. Sasa na wewe unaogopa huyu mwanamke ambaye ananiomba vitu kama hivi, na kati bado mimi sijamuoa. Je, nikimuoa huyu sasa atanimaliza? Unakuwa na uoga wa kufanya au wa kuendelea na hayo mahusiano kulingana na vitu ambavyo anavyokuomba mpenzi wako ambavyo vina bei kali kabisa. So nyinyi wasichana na nyinyi wavulana inabidi muwe makini, msiweke pesa mbele na msiwe watu wa kwanza kuanza kuomba hela katika mahusiano, kwa sababu mahusiano ni kitu muhimu sana, au ndoa ni kitu muhimu sana cha ambacho sisi hata bila ya pesa tunaweza tukaishi, tunaweza tukatafuta njia ya kuishi maisha ya hapa duniani hata bila pesa. Nafikiri pesa zina power, pesa zina nguvu, lakini tujaribu kubalance na tujaribu kushirikiana na kumsikilia mwenzio huruma, ingawa yeye anatoa, uangalie kiwango gani alichokitoa, na kama akitoa vibaya inabidi mshauriane nyinyi wote wawili, wakati mtakuwa mna mahusiano mazuri au ndoa yenu itakuwa inaendelea vizuri kuhusiana na nini na hivi vitu ambavyo vinavyokuambia vya pesa kuharibu mahusiano na ndoa hapa USA. Masuala hayo yametrendi sana, na mimi nimeona nije na hii clip kidogo ya kuwachangamsha ninyi ambao mnatafuta kubomoa vitu vyenu au kuharibu vitu vyenu kwa sababu ya pesa. Pesa tumezikuta na pesa huwa zipo nyingi. Pesa unaweza kupata leo, kesho kazikosa, kesho kapata, kesho kapata. Pesa zinaga mwisho na pesa zina uhitaji kila siku. So ukipenda pesa kuzidi mtu ambaye unaishi naye ambaye anaweza kukusaidia vitu vingine, utakuwa umekosea. Asante sana, ulikuwa na mimi Hussein Kubwa katika kipindi cha leo. Usisahau kusubscribe channel yangu ili clip kama hizi ambazo ni za ushauri zisikupite kabisa. Asante.